Asalamu alaikum. Azuia Bakristo.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Alaikum salam wa barakatuh.
Kama uko na kofia weka chini tuombe tuanze bunge yetu. Najua nilikuwa pastor hapo nyuma na bado naendelea na hiyo kipaji. Haya. Kila mtu anyamaze. Na ukiongea nikiomba.
Ezekiel ongea, Ezekiel ongea, Ezekiel ongea.
Haya, sawa. Haya, tunyamaze tafadhali. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru jioni ya leo. Umekuwa mwaminifu mwana wa Mungu, katulinda asubuhi yote. Wengi wameamuka na wajaweza kurudi kwa manyumba, na sisi ambao tumeamuka tumerudi, tunakurudishia shukurani kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wale ambao wamekuja mahali hapa katika bunge la mwananchi, wamekuja kusikiza vikao za leo. Mwana Mungu, ukawafungue masikio na ukawape hekima ya kuzungumza. Mwana Mungu, tunakuomba kila wakati ukatufungulie milango wale ambao hawana kazi, Mwana Mungu wapee. Jehova, nchi yetu ya Kenya bila kusahau tunaiweka mikononi mwako. Viongozi wote wa upinzani Bwana wako chini ya ulinzi wako, Mheshimiwa Babu Owino, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Kalonzo Musyoka, Bwana wako chini yako. Na wale pia wako kwa serikali, usiwasahau, waangalie tu venye wanaendesha serikali. Siku moja pia sisi ambao tuko upinzani tutaingia huko na tusikie utamu. Mwana wa Mungu, tusaidie, tukipitia maisha ngumu, wewe ndio unajua, na kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Wale ambao walikuwa kwa serikali waliondoka, wengine wakaingia, na wengine wakaondoka pia, na tutaingia. Asante, tunakutukuza kwa hii bunge. Spika wa hii bunge, wote wale ambao wako kwa panel naweka mikononi mwako, bila kusahau watu wetu wa media tunaweka mikononi mwako. Wapee kazi rahisi, wapee neema, wapee hekima. Mwana Mungu, President ametuambia wengi, sisi wote ni Masakayo. Tusikuwe Zakayo sisi wote, kwa sababu Zakayo alikuwa mtoza ushuru na sisi hatutozi ushuru mahali popote. Asante, maana maombi yetu naenda kuisikia, na siku moja utajibu machozi yetu. Tumeteseka, tumehangaika, tumechekelewa, magonjwa yametufinya. Wewe hiyo mambo yote uko nayo, na ni katika jina la Yesu Kristo mtu anisaidie kusema amina.
Nuru, maombi yako.
Spika
Saa hizi naona maombi yako imeanza kubadilika.
ya
Ulikuwa ukifika upande wa serikali unasema waangukie juu ya ndege. Lakini saa hizi sasa umebadilika. Maombi imeanza kuwa mzuri.
Mr. Speaker, nimeomba tena, imekuwa mjadala ya maombi.
So
Aya, leo no mada.
Ha?
leo ni Jumapili.
Leo ni freestyle.
Mimi niko na mada
Leo mada iko.
Mada
Hatuwezi kuwa hapa na freestyle.
Hatuna mada.
lazima ikue. Huwezi kuja hapa na freestyle yako.
Leo ni Sunday.
Ukitaka freestyle enda kwa nyumba yako.
Yes.
Tutoe mada lakini jina ya Raila Amolo Odinga isikose hapa.
So
Wewe ile ni KTN ama ni Citizen TV?
we bwana usichukue. Kama wewe si mtu wa media usichukue nini video yote hapo. Na kama unataka kuwa mtu wa media kuna procedure hapo inafaa upate. Kuna hapa madam unamuona Garanga kwa hapa.
Mimi niko hapa, niko hapa.
Garang is not around.
Ekena kwa hapa. So
Kolo tuko na Ezekiel.
hao ndio tunafaa ufanye. So leo ni Jumapili, kama kawaida tunaendanga straight kwa siasa. Ken,
Mr. Speaker, niko na mada.
uko na mada sio?
Yeah.
Ni saa 11:20.
Mimi pia niko na mada.
Na ukiingia kwa floor please ni dakika 4. Sababu kuna watu wengi sana wanataka kuongea hapa hivi. So kuja na pepa uandike mada. Ken, mada yako ni gani?
Wacha kuje na pepa bwana. Kama
Hatutasahau. Tutamkumbusha.
asanteni sana. Kwa majina ni Chaulbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu Raila anafaa kuongea na amepata shughuli hajaongea, mimi ndio nafaa niongee. Kwa hiyo mimi ndio bunge Prime Minister. Niko na mada saba, nyinyi ndio mtachagua ile mna discuss. Mada ya kwanza ya kwamba 2027 Raila anasimama president. Je, tuko na mtu wa kutangaza Raila ama bado hatuna mtu wa kutangaza?
You automatically atawin. Sasa mtu wa kutangaza
Nana nana void hiyo mada yako. Nana void.
Nana boy.
wacha nirudie, wacha niangalie kamera.
Shika mic.
Hizi mada unatoa, angalia
Niko na
Mada uongeange kwa
huko.
nimeambiwa watu wa media ndio
sauti.
Bwana, mwache Ken aongee atoke hapo.
wameniambia. Tulia niongee mada.
Mada uongeange.
Ken ongea bwana.
Bwana Ken, toa mada bwana.
Niko na mada saba. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Ameanza.
Mada ya kwanza, tunajua vizuri Raila Amolo Odinga, ufanye nini, ukasirike, uende uhame Kenya, Raila kwa ballot 2027. Sasa swali ni je, ni nani atatangaza Raila? Kwa sababu automatically anaenda kuwin. Mtu wa kumtangaza ndiye hatujawahi pata. Ni nani anaenda kutangaza Raila Amolo Odinga?
Asante sana. Hiyo haya, hiyo ni number 1 imetosha.
Hiyo ni mada number 1. Mada number 2.
Hiyo imetosha, hiyo one imetosha. Hiyo one imetosha. Oh, boss.
Si analeta mada ya AU.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Mimi mada yangu ni Stephen Kalonzo Musyoka amesema 2027 ako kwa debe. Na Matiang'i pia ametangaza 2027 pia yako kwa debe. Ukiangalia kati ya Matiang'i Oria
Ulia tulia bwana.
we, kwa watu wote wewe ndio umekonda na wewe ndio hapo na naongea mdomo. Unaona kati ya Matiang'i na Stephen Kalonzo Musyoka, nani akisema president anaweza win?
Alitoa moja moja kwanza.
Haya, sasa hiyo ingine unaona kwa hii CS, unaona kama CS wote wenye wamechaguliwa, unaona kwa hao watu wote wale wenye rudishwa kazi, kuna wenye walitolewa hawakurudi na kuna wenye walitolewa wakarudi.
Hiyo ingine.
Unaona kwa hao watu wenye warudishwa, nani anaweza chapa kati kushinda wengine?
Kuna mwingine kuna mada. Yes. Acha mwalimu amalize.
Kwa majina ni Mbeba Katiba.
Mwalimu
Haya. Mbeba Katiba. George Wasai kutoka kule Western.
Tunajua nini?
Mada yangu ni Ruto amesema Kenya imetoka kwa economic difficulties. Ni kweli ama ni wrong? Kenya imetoka, si amesema kwa gazeti.
Na ya leo kuna unanyesha.
Gazeti inasema hivi.
Kauli jibu.
wewe nani? Acha unafanya watu wasikie. Kenya imefanya nini?
Si ama ananyesha huyu jamaa.
Kenya imetoka kwa economic difficulties ama ingali iko kwa economic difficulties?
Ana ibe.
Hiyo ndio mada yangu
Fafanua kwa Kiswahili.
Mada kwa Kiswahili tushaelewa.
kwa Kiswahili. Nimemaliza.
Kuna wenye hawajaelewa kama mimi.
Kiswahili Nuru anataka elewe.
Si ndio?
Yes.
Sasa unajua spika na unamkataza.
Sasa unapea huyu jamaa kazi.
Utaambiwa tu.
Wewe unafikiria kuongea Kiswahili ni kitu rahisi?
Mada.
Kiswahili si rahisi.
Asante sana bwana Spika. Mimi mada yangu inakuja hapa kwa chama ya ODM. Kwa upande yenye.